Changamoto kubwa ambayo tumeiona kutokana na vyama vyote vitatu tulivyokutana navyo ambavyo ni CCM, CUF na Chadema ni ushiriki wa wanawake kwenye michakato ya uchaguzi bado uko chini. Na moja ya sababu ambayo imetajwa sana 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 sana, wanasema hawajiamini, wana hofu, hawana ujasiri. Lakini pia mifumo dume, kwa maana ya kwamba wanaume waume zao hawawaruhusu, mwingine anamkataza usiende kwa sababu tu hataki, anaona kama vile akienda huko labda ataenda kufanya tabia mbaya, labda kuwa na wanaume wengine. Lakini pia wengine wanakuwa wanatofautiana vyama, mtazamo, mwanaume chama hiki, mwanamke chama hiki. Kwa hiyo anaona kama vile mke wake akienda kusimama kwa niaba ya chama ambacho ni cha upinzani kwake haitokuwa sahihi kwake, kwa sababu na wenzake wapinzani wenzake wataona kwamba amekwenda kinyume cha utaratibu. Tumeona pia umaskini, kwa sababu hii michakato pia inahitaji rasilimali fedha. Kwa hiyo wanajikuta wakati mwingine wanakwama kuendelea na michakato kutokana na sababu hizo hizo. Edha anatakiwa aendelee na shughuli zake za kiuchumi ili aweze kuzalisha mali kwa ajili ya familia yake pale ndani. Kwa hiyo ni sababu kama hizo ambazo zimejitokeza. Lakini mafanikio yapo makubwa pia, kwa sababu viongozi wa chama wameweza kushuhudia kabisa kwamba wakilinganisha na miaka iliyopita, wanawake waliothubutu kwenda kuchukua fomu za kugombea wamekuwa ni wengi wakilinganisha na miaka hiyo. Kwa hiyo mafanikio yapo, inaonyesha kwamba pamoja na bado tunasema hofu, hawana ujasiri, lakini kuna mwelekeo wa ujasiri ambao unapatikana, unajitokeza. Tatizo ni kubwa sana. Tatizo ni kubwa sana. Actually malengo ya awali kabisa ya kuanzishwa TGNP ni pamoja ni kuleta usawa wa kijinsia katika nyanja mbalimbali. Mojawapo ni uwanja, eneo la uongozi kwa maana ya siasa. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kadri watu wanavyoingia kwenye michakato ya uchaguzi na kuchaguliwa kuwa viongozi, watakwenda kutatua hata changamoto ambazo ziko kwenye maeneo mengine. Kwa sababu ukishakuwa kiongozi maanake utakuwa una mipango, una bajeti, una dira ambayo inakuongoza kwenda kutatua matatizo mbalimbali. Kwa hiyo watakavyokuwa viongozi na wao wenyewe watakuwa na ile hisia ya uzito wa mzigo wa matatizo ambayo wanawake wanayapata. Kwa hiyo sisi hiyo imekuwa moja ya ajenda yetu tangu mwanzo. Kwa hiyo ukisema kwa nini TGNP tunaiona hiyo, hii ni mwendelezo tu na tumekuwa tukiifanya kwa miaka mingi. Lakini kwa nini Kisarawe? Kisarawe ni moja kati ya wilaya 8. Hili tukio tunalofanya hapa Kisarawe leo linatokea sehemu 8 tofauti katika mikoa tofauti ambayo ni Morogoro, ni hii Pwani, Morogoro, Kilimanjaro, Mbeya, Rukwa, na mingine ambayo sikumbuki sana. Lakini ni maeneo ambayo tulishachagua kufanya nayo kazi. Kwa sababu pia nchi yetu ni kubwa na sio kwamba tuna rasilimali nyingi vile ambazo tunaweza tukawa kila mahali. Kwa hiyo lazima tuanze, tunakuwa na maeneo ambayo tunasema kwamba sasa twende eneo hili. Lakini Kisarawe pia ni katika wilaya ambazo sitaki kutumia neno gumu kwamba labda wako nyuma, lakini bado wana mila na desturi, wanashika mila na desturi ambazo bado zinafanya wanawake wa maeneo haya wanakuwa wapo nyuma. Kwanza sisi tukija kama hivi wilayani tunakuwa mwenyeji wetu anakuwa mkurugenzi wa halmashauri husika. Na tunaripoti kwa mkurugenzi, lakini tunapelekwa idara ya maendeleo ya jamii ya halmashauri. Kwa hiyo maofisa wa halmashauri ambao tulifanya nao kazi ndio hao walituambia, kwa sababu pia tunatamani kuzungumza na vyama ambayo vina nguvu, vina wafuasi wa kutosha. Kwa hiyo unapokigusa chama ina maana umegusa kundi kubwa nyuma yake. Vyama ambavyo vina wanawake ambao ni wanachama wao na wanaweza wakajitokeza kugombea na kuchaguliwa. Kwa hiyo hicho kilikuwa kigezo kwamba chama kipo, kina uhai, kina wanachama, na tulitaka tuende zaidi ya hapo, lakini kwa uzoefu tuliopewa na maafisa tukaambiwa kwamba vyama ambavyo tunaviona mnaweza mkazungumza navyo ni hivyo vitatu. Wengine hata ofisi hawana.
Kwa ndugu zetu wa TGNP, elimu hii wametupa sisi viongozi, lakini vile vile ingeenda kushuka chini, kwa sababu kule chini ndio kuna hizi serikali za mitaa, ndiko kwenye watu zaidi ambao asilimia kubwa wao watu ndio waliokata nini Tamaa ambao wao kwa miono yao wanafikiri wakina mama hawawezi, lakini kama mimi kiongozi, wakina mama wanaweza sana, kwa sababu ukifuatia ndani ya ofisi yangu hapa wakina mama wananipa ushirikiano mkubwa sana, na hata kwenye kazi zangu naona kazi zimeenda vizuri vizuri sana, kwa sababu wakina mama wanafanya kazi kwa uaminifu sana. Lakini jambo lingine, jumuiya za kina mama kwangu mimi wanafanya kazi kubwa sana, kwa sababu hapo awali wakina mama walikuwa wajitokezi kugombea nafasi, lakini hata kwenye ngazi za udiwani kwa awamu zilizopita walikuwa wanaona nafasi za kugombea nafasi kwenye makata ni wakina baba, lakini sasa hivi wakina mama wamejitokeza na wamechukua nafasi. Lakini la kubwa zaidi, kuna makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe ambaye ni mwanamama ambaye ameweza kuongoza kwa kipindi chote cha miaka 5, kitu ambacho tangu wilaya hii izaliwe haikijawahi kutokea. Manake hii inaonyesha ishara kuwa wakina mama wanaweza, manake ameweza kuwaconvince wakina baba takriban 70% wa baraza la madiwani wakamwamini yeye anaweza.
Jina naitwa Ayubu Suleiman Dala, ni mjumbe katika chama cha wananchi CUF katika kata ya Msanga, tarafa ya Maneromango, wilaya ya Kisarawe. Kikubwa kabisa sisi hususan wanaume, ina maana tuna mazoea jinsi ya kuishi, hatuna mazoea jinsi wakati wenyewe tuliokuwa nao. Kwa hiyo mtu inawezekana akawa amelisi kutoka kwa wazazi wake jinsi walivyokuwa wanaleana baina ya baba na mama katika ule utawala. Baba anamsulubisha sana mama juu ya kutoka mnatoka kulima, mama anatafuta kisamvu, anabeba kuni, anakuja pale anaingia jikoni anapika, baba ametulia. Hata mtoto pale akinya anamuita kule, bwana mama Mwajuma, mtoto kanya. Wakati wote umetoka wapi? Shamba. Kwa hiyo sasa wengine tunachukulia mfumo ule tokea wazee walivyokuwa wanaleana au walivyoishi, na sisi ndo tunakuja kuishi kama vile. Sasa zama zimebadilika baina zama za wazee pamoja na sisi sasa hivi tulipo. Ina maana sasa hivi sote inatakiwa tushughulike. Kidini nasema hivyo, sote tuhangaike, lakini kuna utaratibu wake. Kwa hiyo sasa ikiwa wewe unamuona yule kama ndo kibaraka, wewe ndio bwana mkubwa kwa kuwa umemuoa, umeenda kwao, umetoa pesa, unakuja pale unamfanya kama mtumwa, hiyo kwanza haikubaliki katika kijamii hata kidini. Kwa hiyo kikubwa kabisa sisi kama wanaume tubadilike ili maendeleo yaje. Maendeleo yatakujaje? Pale sisi tutapoamua kubadilika na wao tuwape nafasi wanawake. Ina maana yeye atakapoamua, bwana mimi sasa naingia katika siasa kugombania, basi hata kama wewe ulikuwa na chama chako pembeni, basi usimlazimishe kwa kuwa wewe labda unapenda chama chako, mwambie bwana rudi huku, rudi huku. We mpe moyo, mwambie basi itakuwa vizuri, mimi nitaacha chama hichi ili mradi nije kukupa support wewe, kwa sababu chama sio mzazi na wala chama sio kabila. Useme bwana mimi natoka au mimi nikitoka chama hiki nitakuwa na utaratibu. Hapana. Chama watu wanabadilisha dini bwana, kutoka dini hii kwenda dini hii, na wakati huo ndio muongozo. Sembuse chama. Chama leo unaweza ukawa huku, kesho ukawa huku. Kwa hiyo unaangalia huyu mke wangu ana weledi wa kiasi gani, nikimpa nguvu hapa alipo, nikimuinua, kwa sababu mimi huku nyuma nina watu wengi, kuwasawishi, kuwaambia jamani, mke wangu yule mkimpa atapiga hatua, kwa sababu mimi nipo naye ndani, lakini namuona haya maendeleo, mnaona hadi nyumba hii tumejenga, lakini msaada mkubwa umetoka kwake, kwa sababu haiwezekani wewe ukawa umefanikiwa katika kipato alafu mwanamke ukasema alikuwa hashiriki, swala hilo litakuwa gumu.
Yes, kwa majina naitwa Baraka Musa, ni mwenyekiti wa baraza la vijana BAVICHA mkoa huu wa Pwani, lakini pia ni mjumbe wa kamati tendaji wilaya ya Kisarawe na hapa nipo Kisarawe. Ndio nipo kwenye swala la kujadili hasa ushiriki wa kina mama kwenye masuala ya harakati, hususan kwenye masuala ya vyama vya siasa na sana sana kwenye chama chetu cha Chadema. Ni kweli akina mama wana fursa kubwa sana kwenye chama chetu. Nasema hivyo kwa sababu sio mapenzi ya mtu mmoja, isipokuwa katiba ya Chadema imetoa fursa sana kwa kina mama. Nasema hivyo kwa sababu ukiangalia ushiriki wa kina mama kwenye katiba yetu ya Chadema, kwanza imempa mwanamke baraza lake la kufanya shughuli zake za kisiasa, linaitwa Baraza la Kina Mama BAWACHA, ambaye mwenyekiti wake taifa ni Halima Mdee, nafikiri kila mtu anafahamu, mbunge wa Kawe. Sasa lakini pia haitoshi, kina mama wamepewa pia fursa ya kugombea kwenye chama. Ukitoa haya mabaraza, tuna mabaraza matatu: baraza la kina mama, baraza la vijana na baraza la wazee. Lakini pia kiongozi tu wa chama anaruhusiwa kugombea mwanamke.
Tofauti na wanaume ni kwamba hakuna baraza la kina baba. Kwa mfano mimi ni kijana leo nikimaliza muda wangu miaka 35 sina platform nyingine, lakini mwanamke ana platform akimaliza miaka 35 akiwa baraza la vijana, kwa maana ni mwanamke, anapewa fursa nyingine ya kwenda kugombea baraza la kina mama ambao ni BAWACHA, lakini pia ana fursa nyingine ya kugombea kwenye chama. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetolewa ili mwanamke sio tu kumpush, lakini pia kumpa nafasi kubwa zaidi kuparticipate, kwa sababu sisi tunaamini kwenye chama chetu mwanamke akipewa nafasi kubwa huenda jamii ikachange kwa haraka zaidi kuliko akina baba. Hii ni nature kitamaduni, pengine mazingira yetu kwamba mwanaume alishapewa nafasi kubwa zaidi. Kwa nadhani taasisi yetu iliona hilo na ndio maana ikatoa fursa kwa kina mama.